Ndugu waandishi wa habari, ni leo tena tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022. Utakumbuka jana tulikutana hapa jioni tukipashana habari juu ya zoezi linaloendelea ndani ya chama chetu la kumtafuta mwanachama wa Chama cha Mapinduzi atakayeshiriki kwenye mchakato wa kumpata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowaeleza jana, narudia tena kuwaeleza, mchakato wetu unaendeshwa kwenye ofisi zetu tatu. Ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa tulipo Dodoma, ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi iliyopo Lumumba Dar es Salaam, lakini pia na afisi kuu Zanzibar. Kwa tarehe ya leo tarehe 14, wanachama waliojitokeza kuchukua fomu jumla ni 17 katika ofisi zetu zote tatu. Majina yao ni kama ifuatavyo. Makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma, waliochukua fomu majina yao ni kama ifuatavyo. Moja, Hatibu Madata Mgeja. Pili, Dr. Linda Salekwa Ole Saitabau. Tatu, Profesa Norman Adamson Sigala. Kwa maana hiyo, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kwa siku ya leo waliojitokeza ni wanachama watatu. Ofisi ndogo Dar es Salaam, wa kwanza Emmanuel Simon Sendama, wa pili ni Dr. Thomas Didimu Kashilila, wa tatu ni Goodluck Mlinga, wa nne ni Bibie Uwesu Msumi, wa tano ni Hilal Hanin Sef, wa sita ni Athumani Mfutakamba, wa saba ni Mwenda Baton Mwenda, wa nane ni Heri Erasto Kesi, wa tisa ni Josephat Malima, wa 10 ni Adam Nyanyavanu, wa 11 ni Stella Manyanya, wa 12 ni Andrew Kevela. Afisi kuu Zanzibar, wa kwanza ni Luhaga Mpina, wa pili ni Hussein Migoda Mataka. Kwa maana hiyo, ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba wamejitokeza wanachama 12, lakini afisi kuu Zanzibar wamejitokeza wanachama wawili. Kama alivyozungumza awali, jumla ya wanachama waliochukua fomu tarehe ya leo 14 mwezi wa kwanza katika ofisi zetu zote za Chama cha Mapinduzi ni wanachama 17. Hivyo basi, toka tuanze zoezi letu tarehe 10 hadi leo tarehe 14, jumla ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu ni 66. Naomba kutumia fursa hii tena kujulisha umma wa Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba zoezi letu linaendelea kesho tarehe 15 hadi saa 10 jioni. Naomba kuwasilisha.